Za maisha na Saadati.
Naam. Mtazamaji wa Saadati TV, watazamaji wangu wa Saadati TV popote ulipo duniani. Tuko maeneo ya msibani hapa na majukumu ya msiba yanaendelea, lakini hapa tumekutana na mwenyekiti wa majukumu yote haya. Kwa hiyo tunataka kujua mwenyekiti, habari yako?
Salama, habari za kwenu?
Salama, habari za siku?
Njema, karibuni.
Asante. Saadati imefika hapa na kujua majukumu mazima ya marehemu.
Yeah.
Kwanza poleni na msiba.
Tunashukuru na asanteni kwa kufika pia.
Ndio.
Kwa majina yangu ninaitwa Kizaudi Muro, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maziko ya mama na bibi yetu ambaye amepumzika, mama yetu mpendwa ambaye ni mama wa familia, lakini mama kwenye jamii kubwa ya watu tunaoishi mtaa wa Suye, kata ya Olorien. Amekuwa ni mama bora, lakini amekuwa ni moja ya nguzo muhimu sana kwenye jamii yetu ya Suye, kata ya Olorien. Mimi ni jirani, lakini ninapokuwa jirani, kulingana na maisha ambayo mama ameishi, ametukuza, tunabadilika wote kuwa ni ndugu na jamaa na marafiki katika maandalizi ya jambo hili.
Amefariki lini?
Mama amefariki siku ya Jumapili majira ya saa 5 usiku, lakini niseme kwamba amepumzika baada ya Jumapili, kwamba ameamka vizuri, mzima, mwenye afya njema, na majira ya saa 5 akajiandaa kuelekea kanisani, na alifanikiwa kwenda kanisani na kurudi akiwa mzima, na baadaye akaendelea na majukumu yake hapa nyumbani ya mchana kutwa pamoja na kuandaa chakula cha mchana. Lakini majira ya saa 12 jioni akaanza kujisikia vibaya, akilalamika maumivu ya tumbo. Majira ya saa 2 usiku wa Jumapili akalazimika kupelekwa hospitalini, hospitali ya St. Elizabeth, kwa huko tumezoea kuita kwa Padri Babu. Kufika pale madaktari wakamhudumia kwa haraka, lakini wakati huo inaonekana tayari shida aliyokuwa nayo ni moja ya mambo alikuwa nayo ni alikuwa anasumbuliwa na tatizo la sukari. Kwa hiyo sukari ikawa imepanda, lakini wakati wa kumshughulikia kuweka drip na vitu vya namna hiyo, basi akawa amepata tena tatizo la kupumua kwa shida. Baadaye akawekewa oxygen, lakini wakati hayo yanaendelea, majira ya saa 5, saa 5 na nusu akafariki dunia.
Oh, poleni sana.
Asante sana.
Naam, sasa baada ya hapo nini kinaendelea?
Kwa sasa tunaendelea na maandalizi baada ya vikao vya familia na vikao vya kamati. Tumepanga kwamba mama atazikwa rasmi siku ya tarehe 5, siku ya Jumamosi, na atazikwa hapa nyumbani kwake. Lakini kwa sasa mwili umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya Mount Meru, na siku ya Ijumaa tutatoa mwili pale Mount Meru majira ya saa 9 kamili mchana na kuleta mwili nyumbani, ambapo utalala hapa nyumbani na waombolezaji wengine wakiongozwa na familia wataendelea na maombolezo, lakini pia kutoa sehemu salamu za mwisho kwa hiyo siku ya Ijumaa, na baadaye kutakuwa na ibada ya jioni itakayoongozwa na mchungaji kiongozi usharika wa Moshono, kanisa ambalo mama ndiye alikuwa akisali. Baada ya hapo mwili utalala na tutaamka Jumamosi alfajiri. Kutakuwa pia na ibada itakayoongozwa na jumuiya, itafanyika hapa majira ya saa 12 kamili. Baada ya hapo tutakuwa na ratiba ya kupata chai mpaka majira ya saa 3 kamili. Saa 3 kamili itafanyika tena sala fupi itakayoongozwa na mwinjilisti, na baadaye tutaanza msafara kutoka hapa nyumbani majira ya saa 3 na nusu asubuhi kuelekea kanisa la KKKT usharika wa Moshono, ambako pale sasa kuanzia saa 4 tutakuwa na utaratibu wa utoaji wa heshima za mwisho, kuaga mwili pamoja na ibada sehemu ya kwanza. Tutakapomaliza ibada sehemu ya kwanza majira ya saa 8 na nusu mchana, tutaanza tena msafara kutoka kanisani kurudi hapa nyumbani, ambapo ndipo tutafanya ibada sehemu ya pili itakayokuwa pia ibada ya mazishi. Tutakuwa pia na utaratibu wa utoaji wa salamu mbalimbali kwa wageni ambao watatufikia, ukizingatia kwamba msiba huu umekusanya watu wengi kutoka kwenye taasisi mbalimbali, na vijana wake wamekuwa ni watu wengine ni watumishi wa serikali, lakini wengine ni maaskofu, lakini wengine pia wako kwenye jumuiya ya chuo kikuu Iringa na maeneo mengine wametawanyika. Kwa hiyo tutakuwa na salamu mbalimbali.
Zitakazofanyika hapa nyumbani, na baadaye tutakuwa na ibada ya mwisho ya kuanoa tanga, itafuatiwa na kupata huduma ya chakula cha jioni, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza ratiba yetu kwa siku ya Jumamosi.
Watazamaji wa Saadati wanataka kufahamu kwamba wao watavotoka maeneo mbalimbali wafikie maeneo gani na nini, yani maelekezo ya kutosha kabisa tunataka.
Ya mtu au muombolezaji atakayekuja kuungana pamoja nasi popote anapotoka aelekee moja kwa moja kanisa la KKKT usharika wa Moshono, ambako mwili utakuwa pale saa 4. Huku nyumbani asubuhi hatutakuwa na jambo lolote tofauti na ibada ya familia. Kwa hiyo popote unapotoka, iwe mjini iwe wapi, unaenda moja kwa moja kanisa la Lutheran usharika wa Moshono, ambako huko hapo chini karibu na shule za msingi Moshono na sekondari Moshono. Ratiba zingine zote zitaendelea pale. Kwa hiyo ni waombe na kuwasisitiza waombolezaji wote, popote unapotoka kwenye kona yote, ukija wewe elekea moja kwa moja kanisani, na ukishafika kanisani basi ratiba zote zitaendelea, na baadaye tutarudi nyumbani kuendelea na ratiba nyingine.
Naam. Na wageni ambao waliokuwa duniani wanaingia kuanzia hii leo wanafikia wapi na utaratibu ukoje?
Kwa kweli niseme kwa baadhi ya wageni wengi ambao wamefika kutoka maeneo mengine, kamati imefanya maandalizi. Kuna viongozi mbalimbali kutoka nje ya nchi, lakini kutoka ndani ya nchi wanaotoka mikoa mbalimbali. Tumefanya maandalizi ya maeneo ambayo watalala, na tayari kuna baadhi yao tumeshapata taarifa yao, tumeshafanya mipango kuhakikisha kwamba watalala eneo salama, na wale ambao wataendelea kuwepo basi tutaendelea kuwatunza. Lakini tumeandaa maeneo yote ambayo viongozi mbalimbali wakiwemo maaskofu, watumishi wa serikali, viongozi wa serikali na maeneo mengine yote, tumeandaa mahali maalum pa kulala kwenye maeneo ambayo yanatuzunguka kwa maana ya kufikiwa na ugeni huu.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Nikutakie majukumu mema.
Asante, karibuni.
Kila itapohitajika nitakutafuta.
Karibu sana.
Asante sana. Huyu alikuwa mwenyekiti wa maandalizi ya shughuli mzima. Hapa alikuwa anatoa maelekezo yote ambayo wewe mtazamaji wangu popote ulipo hutayafikia na utaelewa wapi uanzie wapi ufikie. Kwa hiyo karibu sana. Nitaendelea kukurushia matangazo haya kila baada na utafahamu maendeleo ya msiba huu wote jinsi ulivyo. Endelea kunifuatilia mtazamaji wako, mtazamaji wa Saadati TV popote ulipo duniani. Asante sana. Mimi ni Yusuf Kandokole. Hii ni Saadati TV. Bye bye, wakati mwingine.
Angaza Maisha na Saadati.